Habari zenu wapenzi watazamaji, na hii ni Gavoo News, ninayekuletea ni mimi Zulfa Rashidi. Tukianza na nchini Marekani, Trump atoa onyo la mwisho kwa Hamas kuachia mateka. Rais Donald Trump wa Marekani ametishia kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa zaidi kwenye ukanda wa Gaza iwapo kundi la Hamas halitoachia huru mateka wote wa Israeli inaowashikilia. Hata hivyo, amesema hili ni onyo la mwisho kwa kundi la Hamas, akiapa kwamba ataipatia Israeli kila inachohitaji kumaliza kazi kwenye ukanda wa Gaza. Vile vile, kundi la Hamas lililotawala ukanda wa Gaza limekataa kurefusha makubaliano ya kusitisha yaliyomalizika Jumamosi iliyopita na limeitaka Israeli kurejea mezani kwa majadiliano ya mkataba mwingine wa kusitisha mapigano hayo. Msumbiji. Watu 14 wajeruhiwa nchini Msumbiji baada ya polisi ya nchi hiyo kutumia nguvu kuitawanya mkusanyiko ulioitishwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane Jumatano jana. Mamia ya wafuasi wa upinzani wajiunga kwenye msafara wa Mondlane kuzunguka mji mkuu Maputo, ikiwa ni mojawapo ya shughuli alizoziandaa kote nchini humo ili kukitambulisha chama chake kipya cha siasa. Hata hivyo, inataarifiwa polisi walitumia risasi za moto na gesi ya kutoa machozi kusambaratisha mkusanyiko huo. Mratibu wa asasi ya kiraia inayofuatilia shughuli za kisiasa nchini Msumbiji ya Platform Decide amethibitisha watu 14 wajeruhiwa kwenye vurumai hayo, ikiwemo watoto wawili. Moto uliozuka mjini mkuu wa Peru waendelea kuwaka. Mamia ya wazimamoto wanaopambana kuzima moto mkubwa unaowaka kwenye majengo kadhaa katikati mwa mji mkuu wa taifa la Amerika ya Kusini la Peru na Lima kwa siku ya pili mfululizo. Hata hivyo, moto huu ulizuka siku ya Jumatatu kwenye bohari moja iliyokuwa ikiendeshwa bila vibali katika wilaya ya Barrios Altos. Idara ya zimamoto imesema moto huo ulisambaa kutoka jengo hilo kwenda jengo lingine, ambapo tangu wakati huo majengo manne yameungua na kuporomoka. Vile vile, mpaka sasa hakuna majeruhi wala kifo kilichoripotiwa hadi sasa. Lakini kiongozi wa manispaa wa eneo lililotokea moto huo amesema familia nyingi zimepoteza mali zao. Aidha, mkuu wa idara hiyo Carlos Alberto amesema kukosekana kwa miundombinu ya kusambaza maji kumeongezeka wasiwasi kuwa moto huo utaendelea kuwaka kwa siku kadhaa zinazokuja. Tukihamia kwenye habari za michezo, klabu ya Real Madrid inavutiwa na beki wa Liverpool Ibrahim Konate anayekipiga katika klabu ya Liverpool jijini London. Mfaransa huyo amekuwa na msimu mzuri na kuonyesha ukabaji kwenye nafasi yake. Tukihamia katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, jana usiku lilipigwa kabumbu kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku kila timu ikijaribu kuonyesha ubabe kwa mwenzie. Tukianza na Bayern Munich ya ichapa Leverkusen 3-0, Liverpool waipiga PSG 1-0, na kwa upande wa Barcelona wapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Benfica. Hata hivyo, vibabu vya jijini Italian Inter Milan waichapa Feyenoord 2-0. Ni hayo tu tuliokuwa nao katika Gavoo News. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika channel zetu zote tunazopatikana kwa jina la Gavoo Media. Ulikuwa nami Zulfa Rashidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.